Gilly Bonny Online TV.
Taarifa kwa vyombo vya habari mkoa wa Lindi. Kama mlivyoona kwenye mitandao ya kijamii juu ya taarifa ya kutekwa kwa katibu wa Chadema wilaya ya Ruangwa ndugu Claudio Chilemba, ambaye pia taarifa hizo zinadai kuwa ni mgombea wa Chadema. Jeshi la Polisi mkoa wa Lindi linapenda kuhabarisha umma kwamba hakuna taarifa zozote za utekaji nyara kwa mtu huyo, ingawa tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2020 kulikuwa na taarifa za kutoweka na kwenda kusikojulikana kwa katibu huyo, ingawa hapo awali alimwaga mwenyekiti wake kuwa anaenda nyumbani kwake, lakini hakufanya hivyo. Ndipo jeshi la polisi likaanza kufanya uchunguzi kuhusu kutoonekana kwa katibu huyo. Hivyo jeshi la polisi kupitia kwa wasiri wake ikagundulika kwamba mtu huyo yuko wilaya ya Masasi mkoa wa Mtwara. Ndipo katika uchunguzi wake lilipowasiliana na msimamizi wa chama hicho wa kanda ya kusini ndugu Steward Ernest Kakingi, ambaye alithibitisha kuwepo kwa katibu huyo wilayani Masasi na aliahidi kumleta kituo cha polisi kwa mahojiano akiwa na mwanasheria wa chama cha Chadema, ingawa hadi sasa hajatokea. Aidha, kupitia kwa wasiri wetu jana tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2020 tulipata taarifa kwamba ndugu Claudio Chilemba ameshachukua fomu ya kuwania kuteuliwa na tume ya uchaguzi kugombea udiwani kata ya Chienjele kwa tiketi ya Chadema. Baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi lilifanya mawasiliano na msimamizi wa uchaguzi wa kata hiyo. Pia mnamo tarehe 14 mwezi wa 8 2020 aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema wilaya ya Ruangwa ndugu Erasmus Garusi Libaba alikanusha vikali tukio la kutekwa kwa katibu, bali alidai tukio hilo liliratibiwa na katibu mwenyewe kwa lengo ovu. Aidha, leo tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2020 majira ya saa 7 kasorobo vijana watatu wamekamatwa eneo la ofisi ya mkurugenzi mtendaji wilaya ya Ruangwa wakiwa na mabomba mawili ya chuma yaliyoviringishwa bendera mbili za chama cha ACT Wazalendo pamoja na kisu kimoja. Majina yao yamehifadhiwa. Kati ya vijana hao wawili wametoka manispaa ya Lindi na mmoja ametoka kata ya Mbekenyera, ambapo kwa sasa wote watatu wako chini ya ulinzi kwa mahojiano zaidi. Wito wangu kwa wananchi wote na viongozi wa vyama vya siasa, sehemu sahihi ya kupeleka malalamiko ni katika vituo vya polisi. Endapo kama kuna taarifa zozote za uhalifu iweze kupokelewa na kufanyiwa uchunguzi wa kina ili jeshi hilo ambalo ni jeshi lenu liweze kuchukua hatua zinazostahili. Wito wangu tena ni kwamba viongozi wa siasa waache kupotosha umma kwa taarifa za kuambiwa ambazo hawajazithibitisha.
Naitwa Erasmus Galus Libaba, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Ruangwa. Tangu nimechaguliwa kuwa mwenyekiti yapata mwaka mmoja na nusu sasa. Lakini katika utendaji wangu wa kazi kumekuwa na kutokupewa ushirikiano na viongozi wenzangu wa ngazi ya wilaya Hususan katibu wangu wa wilaya Bwana Claudio Chilemba, ambaye mara nyingi anapenda kuchallenge na kuleta vitu ambavyo haviko kwenye siasa, haviko kwenye mwongozo mzuri wa kikatiba ya chama chetu. Na ningependa sasa kulielezea tukio ambalo kwa mara ya mwisho limetokea, ambalo lina trend kwa sasa na kusemwa kwamba alitekwa. Tukio hili limetokea siku tatu zilizopita kutoka sasa. Huyu bwana alikuwa katika safari zake za kawaida za kiutendaji wa chama. Alipopita kijijini kwetu Mitope, akaiona pikipiki yangu nimeipaki sehemu fulani. Na yeye akaamua kupaki hapo pikipiki yake, akaulizia waliopo pale kwamba mwenye pikipiki hii yuko wapi. Akaambiwa, akajulishwa nilipo. Kwa hiyo akaja akaniomba tusogee pale kwenye maeneo yale ambapo pikipiki yake ameipaki. Basi tukaa kwenye eneo lile. Kilichojitokeza katika mazungumzo yetu, akiwa ananipa ripoti ya kazi zake, ikatokea gari moja mbele yetu inapita, maana ilikuwa ni pambezoni mwa barabara. Lakini ilipopita ile gari, yule bwana cha kwanza aliniambia kwamba mwenyekiti, nikishachaguliwa kuwa diwani wa kata Chenjele nitanunua gari kama ile. Yaani hivyo anaendelea kusisitiza kwamba nitanunua gari kama ile. Yaani alisisitiza sana kwenye hilo, na akiwa anaionyesha vidole kwa mikono yote miwili. Na tukiwa hapo, baada ya kumaliza hiyo speech, nilipigiwa simu na mke wangu kwamba tuende nyumbani tukale chakula. Nilipomshauri yeye tutoke tuende kula chakula nyumbani, akakataa na akaendelea kusema kwamba tuendelee kumalizia mazungumzo yetu hapa hapa. Basi tukiwa tunaendelea na mazungumzo, kabla ya dakika 5 akaja mtoto mwingine tena ametumwa na mke wangu, akiwa anakuja kutuita tena kwamba tuende nyumbani tukale chakula mimi na mgeni wangu. Lakini Claudio aliendelea kukaa na kukataa kwamba tuendelee kumalizia mazungumzo yetu hapa hapa. Mara tu ndipo walipotokea watu kama watano, wakaja kwenye eneo lile wakatulazimisha tuinuke na tuingie ndani ya nyumba ambayo iko jirani pale. Tulipoingia kwenye ile nyumba, wakatuweka chini ya ulinzi, wakamnyang'anya vifaa ambavyo yule bwana alikuwa navyo pale, na wakaondoka naye kwenda naye kituo cha polisi Ruangwa kwa maelezo yao. Lakini cha ajabu, na mimi kama mwenyekiti nililazimika kutoa taarifa kwa viongozi mbalimbali wa wilaya kwamba tukutane kituo cha polisi kwa sababu katibu wetu amekamatwa na jeshi la polisi. Nikiwa naelekea polisi, akanipigia simu huyo katibu kwamba bwana mwenyekiti, mimi nimeshaachiwa na hapa sasa niko njiani. Akaniuliza wewe uko wapi? Nikamwambia na mimi niko njiani nakuja polisi. Akaniambia basi nisubiri hapo hapo njiani kwa sababu mimi nipo kwenye gari, nimeshahojiwa na hawa watu na nimeshaachiwa. Basi na mimi nikasimama pale njiani kumsubiri. Kilichojitokeza, yule bwana akajitokea akaja pale, lakini alikuja na gari ile ile ambayo ilimteka na watu wale wale. Kwa hiyo kumbe alitengeneza mtego na mimi wa kutekwa na mimi pia. Kwa hiyo walipokuja pale wale watu wakanilazimisha na mimi niingie ndani ya gari kwa nguvu, nikaingia kwenye gari na hatimaye tukawa sasa tumetekwa mimi na yeye. Badala ya hapo sasa wale watu wakawa wanaendelea kututolea maneno makali na vitisho, na hatimaye wakatuachilia. Lakini walipotuachilia, walituachilia kwenye maeneo yale ambayo yule bwana walimteka, walimkamata. Walipotuachilia pale, yule bwana nilimshauri kwamba sasa tuende polisi tukatoe taarifa, lakini mwenyewe akijinasibu kwamba amepigwa sana na wale watu. Nikamwambia basi kama hivyo ndivyo, basi ni vyema tuende tukaripoti polisi, na baada ya kuripoti polisi, nafikiri polisi watatoa PF3 kwa ajili ya matibabu na vinginevyo. Lakini katibu alikataa kabisa, akasema siendi polisi wala siendi hospitalini. Na badala ya pale akachukua pikipiki, maana funguo za pikipiki na vitu vingine walivichukua hapo mwanzo walipomteka, lakini baadaye walimrudishia vitu vyote. Vyote vyote kabisa walimrudishia. Na baada ya kumrudishia pamoja na funguo ya pikipiki, akawasha pikipiki yake ile ya Chadema, akaondoka na akaenda kusikojulikana mpaka sasa hivi hapatikani. Mimi najaribu kumpigia, hapatikani. Kumekuwa na maneno mengi ya tofauti yanasikika, lakini kimsingi mimi kama mwenyekiti wa wilaya naliona tukio hili kama yeye ndo alilitengeneza na ana malengo ambayo yamejificha chini ya kapeti. Nafikiri baada ya siku chache mbele tunaweza tukajua lengo lake ni nini, kwa sababu kama mtu aliotekwa, mimi nafikiri sehemu ya kwanza kwenda kuripoti ni polisi, lakini polisi na wao wanaweza kufanya uchunguzi na baadaye kupata ukweli wa hili jambo na vitu vya namna hiyo. Lakini yule bwana hataki kabisa kwenda polisi, na mpaka hapa najaribu kukutana na vyombo vya habari hivi, katibu huyu hapatikani hapatikani maeneo ya nyumbani kwake wala kwingineko wala kwenye simu. Hii inanitia mashaka kwamba huyu bwana alipanga ili tukio lifanyike kwa malengo yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwamba pamoja na mambo mengine, katibu amekuwa ni mtu ambaye hakutaka kushirikiana kabisa kiutendaji wa kazi na mimi. Na hii chuki aliendeleza, akawateka na baadhi ya wajumbe wa kamati tendaji ya wilaya na wanachama mbalimbali ambao sio viongozi, akawaaminisha hivyo. Na niseme kwamba binafsi yangu kwenye mchakato wa kutafuta wagombea hasa kwenye nafasi hii ya ubunge, yeye alinificha. Yaani wao hicho kikundi kinachoongozwa na katibu hawakupenda kabisa kunishirikisha mimi nimtambue mgombea wa ubunge ni nani, au mchakato wa kumtafuta mgombea uwe wa aina gani na anapatikana kwa namna gani.
Na badala yake tu nikasikia tu kwamba baada ya kuteuliwa mtu na makao makuu ndio akanipigia huyo aliyoteuliwa kwamba bwana, mimi ndio nimeteuliwa na chama na vitu kama hivyo. Lakini michakato yote ya kumpata huyo mgombea ilikuwa ya siri sana, mimi sikuijua. Hii inathibitisha kwamba kukuwa na ushirikiano mzuri kati yangu mimi na katibu wangu na wajumbe mbalimbali wa kamati tendaji pamoja na wanachama maarufu. Sasa kwa kupitia haya pamoja na mambo mengine ambayo sikuyasema kiundani, mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Ruangwa, nikiwa na akili timamu kabisa, tena bila kulazimika wala kulazimishwa wala kushawishiwa na mtu wowote, naamua kutamka kwamba kuanzia sasa hivi najiuzuru nafasi yangu ya mwenyekiti wa Chadema wa wilaya na kuwa mwanachama wa kawaida. Mimi sio mwenyekiti tena kuanzia sasa hivi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.